Anaendelea kuongoza. Nyie mna malengo gani?
Malengo yetu ni kumvuta shati atoke pale alipo.
Kwa ni rais
Sana, rahisi sana kwa sababu pointi, kwani alikuwa tushinda pointi ngapi? Simba alikuwa tushinda pointi ngapi? Kabla hiyo moja alikuwa tushinda pointi ngapi? Alikuwa tushinda, tulikuwa tunashinda pointi nyingi. Lakini performance tuliyoionyesha ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo mimi nina uhakika kabisa wa kumvuta shati na kumweka katika sehemu anayostahili kukaa. Yeah. Pointi moja sio kitu. Yaani ni sare moja tu ya Tabora. Sare moja tu ya Tabora. Hey.
kwa ubaya ubwela huu.
Kwani sare mbili sio tarehe moja sana sana kwenda Tabora. Huko naona kwenda kuniacha mimi.
Bora huyu aliowapigeni nyie.
Huyu aliyenipiga mimi kwa nini yeye asipigwe? Kama sio kupigwa kwa nini yeye asidrop point? Mimi nakwambia tegemea kuona tunapinduka kivingine.
Nyie hao.
Sisi hao. Tunapinduka kivingine. Tunapinduka.
Kivingine.
Ndio nakwambia tegemea kuona mabadiliko mapya. Hey. Tegemea kuona Simba walichokifanya dhidi yetu sisi Benjamin Mkapa, na sisi tutakifanya kwao.
Mabadiliko mapya.
Tutakifanya kwao. Yaani hii ligi mechi ya kwanza ya pili. Yaani ile mechi ya kwanza tu ya Tabora, awamu hao wanatuachia pointi. Tunavuta shati, wao wanasema ubaya bwela. Sio wanasema ubaya bwela. Na sisi tunasema hivi. Na sisi tunasema hivi, wao wanasema ubaya bwela. Na sisi tunachowaambia kwamba utarabona kabi uheneri muliro.
Ndio nini hiyo?
Utarabona kabi uheneri muliro. Mimi nakwambia kama ubaya, ubaya. Kama hujauona ubaya wewe
Changanya.
nakwambia tunao. Ndio nakwambia tunao kwa kile walichokifanya Benjamin Mkapa kushirikiana na MC Alger kutufanyia sisi vile. Tunasema asante kwa kile mlichokifanya kwa kuwatumia marefari kwa ajili ya kuwa msaada kwenu nyinyi. Tunasema asante. Hasa na sisi tunakuja kivingine. Hasira za huku klabu bingwa, hasira za kutufanya sisi tusiende robo kwa lengo la kupanda chati pale, mmesababisha wenyewe. Utarabona kabi uheneri muliro. Utarabona kabi uheneri muliro. Nakwambia utaona. Wataona.
Vya babu ushaanza kupanda mdogo.
Kama hujauona ubaya.
Vitu vya babu ushaanza kupanda mdogo mdogo.
Nakwambia ndo vimepanda. Mimi nishaongea na mzee wangu kwa Kigoma kule. Mzee yupo Kigoma, naoni vizuri. Ananiambia watoto wadogo, Simba watoto wadogo. Ndio nawaambia Simba utarabona kabi uheneri muliro. Utaona. Niko hapa mtaniambia. Mechi ya kwanza tu ya Tabora awamu hawa. Kama sio kufungwa wanadondosha pointi. Sisi hao na nikikutana nao na wanyonyoa vizuri tu. Kwa sababu nawajua. Nawajua. Choo yao ndogo naijua, choo yao kubwa wanakopeleka napajua. Nao mimi hao hapa. Utarabona kabi wene rumuliro.
Anasema Tabora ile Tabora alompiga Yanga ndo Tabora yenyewe.
Sio Tabora yenyewe, kwani kuna Tabora yenyewe na sio yenyewe? Kwa hiyo Yanga leo mshinda goli 5 jana, sio Yanga.
Yanga.
Lakini wale ndio wanachezaka kila siku wale. Acheni nyinyi siasa kwenye mpira. Timu inasajili wachezaji karibia 30 kwa msimu huo, wachezaji wote wanasajiliwa kwa ajili ya kucheza. Ila wachezaji wanagombea namba, kuna wachezaji hapati namba, wengine wanapata namba, si ndio? Kwa hiyo timu tulioifunga sisi tumefunga Tabora, wachezaji wamesajiliwa na Tabora wale. Si ndio? Wao wanataka Tabora gani sisi tuifunge? Hawa waje na Tabora yao hiyo hapo. Waje.
Kwa nadhihirisha leo kumfunga Kilimanjaro Wonders ni salamu kwa Christina Mwagara.
Nisikilize, mimi Tabora siwezi kumtumia salamu, mimi nishampiga 3 raundi ya kwanza hapa naenda kupiga kama mwanangu. Na hela yao walioahidiwa, yani tunapiga na hela yao. Yani tunapiga Tabora, tunapiga na hela yao, tunapiga na Yanga hiyo siku. Tunapiga vitu vitatu, tunapiga Tabora, tunapiga hela yao waliopewa, tunampiga na Yanga, pia tunapiga wote. Alafu sikiliza. Sitishiki mimi na timu yote kwa hela. Mimi nishaikuwa hela na timu na mechi na Pamba, au sio mimi? Na Pamba ukiwekea dhamana Simba, yani uweke milioni 50 hapa uifunge Simba, unajisumbua kuweka hela yako. Utachokifanya wewe yani kuichelewesha Simba kupata matokeo. Ila kwa Simba hii hata uweke shingapi, kivyovyote sisi tunakupiga. Iwe dakika ya kwanza hata dakika 130, hata dakika 200 sisi tutakupiga. Hii Simba. Yaani ukitia hela huku sisi tunaweka huku. Ndio tunachofanya sasa hivi. Ndio maana ubaya ubwela. Ubaya upo huku, ubwela upo huku. Ukifanya ubaya tunafanya ubwela. Ukifanya ubwela tunafanya ubaya.
Wewe uogope kuambishwa asali na Christina Mwagara.
Na nani mimi ananivishia sari? Nani? Kama mimi nimepanda ndege nimeenda kumpiga Mwarabu kule, Simbusi hapa anapanda basi nisipige Tabora. Ndege nimeenda kumpiga mtu kule. Marufuku, wewe nisikilize. Sasa hivi Yanga hamtoiona tena kupanda ya basi. Basi shughuli yao ishaisha. Ndege zao zile za abiria 17 zile ndio ndege zao watazozipanda za hapo Zile sijui nini zile za nauli 12,000 ndio ndege tunazopanda Yanga. Marufuku kupanda ya basi. Ya basi tunapanda sisi pale Terminal 3. Tunapanda ya basi tunaenda kucheza mechi za robo finali. Tunarudi huku.
Tumalize na Eli Mandara. Umeona wachezaji wa Simba leo. Unatamani katika wachezaji 9 ambao wanatafutiwa uraia wa Tanzania, unatamani nani na nani awepo?
Wote wapewe uraia. Na hili somo nataka niwape. Na hiki kitu kikubwa nataka niwape. Wote waliomba uraia wapewe uraia. Niulize kwa nini? Sisi washamba, sisi hapa Tanzania sisi washamba. Umeona hii wapi? Ufaransa. Ufaransa umeona wachezaji wote wa timu ya taifa weusi. Unajua wale Wafaransa kwa akili yako Wafaransa. Wale mle kuna Morogoro, kuna mle kuna Luguru, hiyo timu ya Ufaransa, Wazalamu, Wasambaa mle wapo, Wazigua wapo. Wote wamepewa uraia wale. Unajua kwa nini wamepewa uraia? Wameangalia vipaji. Nikuulize swali. Ashumu Chama awe Mtanzania, Pacome awe Mtanzania, Charles awe Mtanzania, Mpanzu awe Mtanzania, sijui Ateba awe Mtanzania. Alafu timu ya taifa inakuwaje? Hebu Ashumu fikiria kidogo. Waza. Waza wewe kidogo.
Lakini wao wanasema hawana shida kwamba,
Nisikilize. Kuna muda zetu wanatumia akili, wanaangalia vipaji. Wale kuomba uraia, sisi tutaangalia wachezaji wenye vipaji kama wale, kama tunaweza kuwa control, tuwape uraia kwa ajili ya kutetea taifa. Na ndio maana ukienda Ufaransa, timu ya taifa wote weusi. Na ndio timu inafanya vizuri, inaenda inacheza finali kombe la dunia. Kwa sababu wachezaji wote wanapewa uraia, wale wachezaji wote wa kigeni, hamna Mfaransa mweusi. Wote Zidane yeye umeona Mwarabu, Zidane Mwarabu. Kama hujui Misri kwa wapo Misri.
lakini Yanga hawahitaji uraia kwa wachezaji wao.
Sasa si wale hawajui mpira, Yanga si wa shamba, wewe hujui kama Yanga wa shamba. Wewe hujui Yanga wa shamba, Yanga apinga maendeleo. Yaani katika timu inayopinga maendeleo Tanzania Yanga inapinga maendeleo, timu pekee nataka inapinga maendeleo Yanga. Kocha wao kalopoka juzi kasema ligi dhaifu, ameunga mkono wote. Sasa wanapinga maendeleo.
Wanakutazama kina engineer.
Wote wapinga maendeleo wa shamba. Kocha wao kaja na evidence zake. Eti oh, sijui timu, sijui ligi yetu dhaifu. Kwa wale wameona kama tunamkosoa kocha wao amebadilisha. Hajasema kama ligi dhaifu. Nini sijui enchenti ni nini Kiingereza chao wanasema kile. Cha chooni kile enchenti sintini sijui nini.
Nani anasema hivyo?
Wale wana Kiingereza chao wamesema eti aseme ligi dhaifu, sijui sintiti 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 ya nini?
Kina nani?
Watasema sintiti sisi. Wewe sikiliza. Yule kocha atakuwa akamatwe akafunguliwa mashtaka, yule kocha wa Yanga kwa kudhalilisha taifa. Sisi CAF ametuambia ligi bora ya 4, wao wanatuambia ligi yetu si dhaifu. Anatakiwa ale pingu kocha, ale pingu injinia, ale pingu kama injinia aliunga mkono. Hakuunga, sikumsikia kauli yake. Hasaunga mkono aachwe, injinia hajaongea. Ali Kamwe kaunga mkono pingu, Godi Yanga kaunga mkono pingu, walaunga mkono wote pingu, na waandishi walaunga mkono wote pingu. Unadhalilisha taifa. Sisi CAF imetuamini kutuambia sisi wanne Afrika, ona ligi yetu si dhaifu. Pingu wote. Wakajibu maelezo yao mahakamani. Wana uruhusi kudhalilisha sisi taifa letu sisi hapa. Ligi imepanda, tumepambania sisi, tumemwagika damu mpaka kuipandisha ligi ya 4. Mimi nimekatika kidole kwa ajili ya ligi kupanda juu. Wewe useme ligi dhaifu. Pingu wote wale.